Kwa akiniambia fyoko fyoko fyokoko, naambia hivi, namwambia hivi kile kitambaa unajua ile siku ile nilivyokukubalia haraka haraka ukajua yani ile ize ize.
Mwambie ufyoko fyoko mwenyewe.
Kile kitambaa bwana ninacho.
Tena mwambie kile ninacho. Sasa kutaka kutuma na kijua ni muumisi, tuma zile picha. Kitu ndicho kukifanya manake hautakisahau maishani mwako. Tena wanawake wote utaona kama dada zako. Maana inamaanisha nini? Na kutia uhanisi. Tena mchana makavu.
Yaani hiyo mama imeisha. Hii sijifanya anajua sana. Yani mama umeniona sasa hivi mimi? Sasa hivi kidogo na nyama nyama. Niliisha. Unajua maana kuisha macho yote nje. Unamjua nani liu? Lango. Unamjua Lango?
Ndio.
Mama yangu Mama, yani mpaka nikachukia mapenzi. Unajua niliyachukia?
Basi sasa una amani.
Yaani hiki ndo kitachomkomesha.
Ehe.
Yesi ajifanya anajua, ajifanya tintala.
Ehe.
Mimi tintedi.
Sawa sawa.
Mwenyewe ile ile 45 45 ize ize ataniona Zuchu.
Sawa sawa. Sawa.
Yaani mama, kama ndo hivyo, kama ndo hivyo, yani nasema kama ndo hivyo.
Atakupigia saluti mbona?
Vipi?
Safi mzima.
Mimi mzima ndio sijui wewe.
Poa, niambie.
Safi, unatoka wapi kunaelekea?
Hapo kwa rafiki yangu naelekea nyumbani.
Oh. Okay, mimi natoka hapo kazini, nimeshuka na gari hapo naelekea nyumbani. Unajua hali ya hewa njia yenyewe ishakuwa mbovu mbovu masika.
Ni kweli. Dada anasemaje lakini?
Dada yako mzima wa afya. Sijajua huko niko macha kwa sababu sijawasiliana naye toka nimetoka nyumbani asubuhi.
Maana muda sijaja.
Ah, wewe si ndo kazi yako kutususa?
Hamna mambo mengi, nitakuja, usijali wala nini.
Wewe ndo kazi yako kutususa. Unakuja unavyojisikia.
Usijali Meji, kesho nitakuja, nitashinda huko kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Au si? Sawa, haina shida.
Vipi shemeji, rafiki yako unaongeaga naye?
Ah, mara mwisho nakumbuka niliongea naye juzi, tena asubuhi sana. Asubuhi sana niliongea naye, nakumbuka ilikuwa ni juzi. Mpaka hivi leo hajanitafuta tena kwenye simu.
Na sijamuona muda, nimemisi.
Wewe naye una shida wewe.
Maana muda sijaongea naye.
Sema tu kwamba mimi kati ya mimi na yeye kinachofanya tusionane muda mrefu ni kwamba mimi mara zote nashinda kazini, yeye yuko na mishe zake. Kwa hiyo tunafanya mishe mbili tofauti na ndio maana hatuonani kwa wakati.
Odi matoto.
Aya, karibu hivyo hivyo.
Au kwa sababu umeniona mume wako ndio maana umefurahi au sio?
Unasemaje?
Nini sasa mbona kama hivyo umesemaje?
Wewe acha. Niambie kilichokuleta.
Sikia nakwambia. Mimi hapa nje naona naboreka ujue kukaa hapa nje. Twenzetu ndani basi.
Ehe, kwanza nikuulize swali. Ulichosahau hapa kwangu nini?
Kwa sasa najisaulisha. Mimi si mpenzi wako lakini.
Mpenzi wangu kuanzia lini? Kwa hiyo wewe ulivyoona ile siku nimekupa, wewe mwenyewe ukajimwaya mwaya, ukajishaua, ukajua ndo tumerudiana.
Watu achana na sitaki uniuze.
Lakini yeye yupo. Ukimhitaji ukienda nyumbani unamkuta.
Basi shemeji, ningeomba hata ungempigia angalau tu hata nisikie tu sauti yake.
Kumpigia tu. Wala hata usijali.
Sawa.
Wewe mna shida sana nyinyi. Haina shida. Ni mawasiliano tu. Wala hata usijali. Mtu okay, naita.
Halo. Mambo. Mimi mzima, sijui wewe. Niambie. Upo hapa hapa maana muda sijakuona. Mwenzio naumwa hata kuja kuniona nyumbani. Mi naumwa. Basi sawa, kesho uje nyumbani unione. Ah, tena ungekuja na huyo shemeji. Ah, sawa.
Kulizima nalinywa mimi tena chukuchuku, nikijilaza kwa chini anakuja kwa juu, vyote ananipa mimi, kwangu la tu ananiweza, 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 ananiweza. Tukikutana kwenye mechi najishindia.
Kabando sasa hivi ni posti vitu vyako.
Hey.
Umeshaelewa?
Mwenzako acha kunichekesha. Kwa hiyo wewe nenda kaposti picha. Mimi na kitambaa chako, afu nitajua nitafanya nini. Ona na namba yako izungu, kuna mtu ana kipaji cha kuchekesha, aende akachekeshe. Miss Maia, unatishia nyau. Mwenzako ananichekesha, naomba uondoke.
Wewe unakuwa na uchizi siku hizi, si ndio?
Utaila kabisa.
Sasa hicho kitambaa mimi kinanihusu nini hicho kitambaa?
Ujui. Nenda kaposti picha afu nikuoneshe. Nikitaka uwe shoga. Yaani vyovyote nitavyotaka mimi.
Mbona kwa hivyo lakini mbona nafikia huko?
Tuma picha na kugeuza shoga. Wanawake wote utaona wenzako, wakina Ashura, kina Mwajuma wote watakuwa kama wewe.
Tuzetu ndani bwana tuna nini?
Ndani siendi, mbona utakunichekesha jamani? Eh? Au una namba yako mzungu?
Kwa hicho kitu unachotaka kufanya unataka kufanya kweli, si ndio?
Wewe si uko serious? Na mimi sasa hivi niko serious. Wewe nitaka post picha, mimi nafanya ninavyojua mimi.
Shani boa kwanza.
Karibu.
Dada, shikamoo.
Marahaba. Mama naye anaendeleaje?
Mama kiukweli anaendelea vizuri.
Naona leo ndugu wangu umekuja kunitembelea.
Leo nimeamua nije maana nikasema nimetembea tembea nikasema ngoja nikamsalimie dada maana sijamuona muda.
Nashukuru ndugu wangu, tena nashukuru sana. Karibu.
Dada samahani, kuna kitu nataka nikuulize.
Niulize ndugu wangu.
Hivi zile leso ambazo mnazipeleka kwa mama eti mnazitoa wapi?
Lucy, kwa nini unaniuliza swali gumu sana ndugu wangu?
Hamna dada, nilikuwa naomba tu unijibu. Zile leso ni za kazi gani? Na zile leso zinaonekana kwamba zimetumika kwenye kufanya mapenzi. Alafu nashangaa kwamba wewe umempelekea mama. Kwamba naye dada Jaki kapeleka kwa mama. Yaani kwamba inaonekanika yeye sio kadondosha chini, sio imekuwa ina mchanga ila kwa kuwa mpeleka safi. Sasa sijajua zile leso zina kazi gani. Hivi dada, kuna kitu nataka nikuulize. Kwani shemeji yupo?
Hapana, shemeji yako ametoka.
Okay, sawa. Eti kwani ile leso ambayo umempelekea mama ulipata wapi?
Wewe si mdogo wangu. Hivi umefikiria nini mpaka ukaniuliza swali zito kiasi hicho? Au kuna jambo gani ambalo limetokea huko nyumbani mpaka ukafikia kuniuliza hivyo?
Nimekuuliza kwa sababu ile leso inaonekana kwamba imetumika kwenye mapenzi. Kwa hiyo nikashangaa nayo wewe vipi ndio wewe uliotumia?
Yaani hata sijui nianzie wapi kukwambia. Maana hili jambo ni zito mdogo wangu.
Usinifiche dada, naomba tu niambie ukweli.
Oh. Mke huyo.
Niambie mume wangu.
Poa, wazima huko ulikotoka?
Uko wazima sijui hapa.
Ah, si hapa wazima. Vipi hapo?
Na leo nimekuja kukutembelea, mwanaume mwenyewe haupo, nimekaa peke yangu hapa.
Bwana, si unajua tena harakati ya wanaume sie. Vipi?
Safi. Nimetoka matembezini huko. Tumetulia kama unavyoona.
Ah, alo mimi na la.
Swali lako ni gumu sana. Yaani ni gumu sana ndugu wangu. Kwani wewe una nini mpaka unazifikiria zile leso?
Sawa dada, naomba unijibu tu kwa hilo, nahitaji tu nifahamu.
Unataka kujua?
Ndio.
Basi utajua. Utajua zile leso zina kazi gani au zina nini, zinapatikanikaje, wewe utajua. Ila nitakwambia siku nyingine, sio leo.
Maana nahitaji nifahamu zile leso wenyewe mnazitumia kwa ajili ya kufanya mapenzi au kwa ajili ya nini? Maana mimi sijaelewa.
Nitakwambia.
Na utajua kazi yake. Kwa nini tunazitafuta na zile leso mpaka tunazipata.
Sawa, nitashukuru kama kweli ukiniambia.
Sawa mdogo wangu.
Haya, mimi nikuache dada, nilikuja tu kwa ajili ya hilo. Haya, karibu mdogo.
Ah, sawa. Mimi ndo nimewasili hapa, sijui nani atanitengea chakula, sijui nani ataniwekea maji ya kuoga. Na mke wangu sio
Tumeshapika, tumekula, kwa hapo umefika, dadangu atakutengea, mambo mengine yanaendelea.
jamani. Ah, Lolo nimefurahi sana kukuona mama mtu.
Kweli?
Ila wewe tatizo lako mpaka ujisikie ndo unaamua kututembelea sisi.
Amna, wewe mwenyewe kuja nyumbani hutaki.
Lakini mimi si mume wako, unatakiwa unakuja kwa mwanaume. Yaani mimi nikufuatie nyumbani kweli kwa mwanamke?
Mara moja moja sio mbaya, unakuja bwana, mke wangu nimekuja kukuona, nimekumisi.
Mimi wewe ndo nimekuoa, unatakiwa unakuja nyumbani kwa mume wako, sio mimi nikufuate kwenu.
Haya, ngoja mimi niwaache maana nimefika muda, nimekaa, wewe mwenyewe hata haujaja. Nimekaa na dada hapa muda wote.
Yaani baada ya mimi kufika, wewe unaaga unaondoka. Jamani.
Hamna shemeji, mimi nimefika muda.
Kwa uji wangu mimi ndo nimekufukuza.
Hamna shemeji, hata usiwaze hivyo.
Sawa, lakini mimi sijapenda.
Hamna, usiwaze hivyo shemeji. Mimi nilikuja tu kuwasalimia, nashukuru leo nimekuona basi.
Na si. Ah, sawa. Hii tupo.
Sasa mume wangu, ngoja nimtoe basi.
Wewe Militoni, wewe. Ina maana mimi hapo unioni? Yaani nimekaa hapa na kuona tokea kule. Nikasema ngoja nimsubirie hapa na shida zangu hizi.
Kuna sehemu nilikuwa naenda kwa hiyo mimi nilikuwa na mawazo sana.
Hebu kaa kwanza chini hapa. Mchanga. Ndio kupiga madili sasa hivi. Yaani sasa hivi mwendo kukoboa hela.
Shida gani unataka nielekeze wewe?
Yaani hapa na shoti. Sio shida, nina shoti. Naomba kwanza 50,000 hapo chap chap.
Yaani mimi nikupe hela wewe? Wewe si ushanikataa wewe, ukasema sijui mimi siwezi kuwa na wewe sijui nini mambo yako wewe ukanikataa.
Yaani wewe jamaa una masiala. Kwa hiyo hiyo hela unayo unanijibu kwanza.
Sina hela.
Unataka kuwa shoga?
Wewe bwana, wewe mambo yako kama unataka kufanya wewe fanya.
Au unataka yani tukipita wote tuonekane kwa chumba ile? Kile kitambaa ninacho kwa taarifa yako. Sio kwamba yani ile ninacho. Kwa hiyo nigee 50,000 ili niutulize moyo wangu nipate kusahau. Kama hutaki kunipa, mimi yani hapa nikitoka tu hapa mimi
Vitu vidogo tu vya kukaa mimi nawe tunaongea tukivimaliza.
wewe chekeshi. Wewe ungetaka huruma ungeanza wewe. Unajifanya baba huruma. Mimi hapa mimi sina huruma sasa hivi. Wewe si ndio ile mimi kipindi naenda kwa Hamisi hivi ami.
Wakina mama, yule mtu aliyekuwa ananifuatilia, naona jambo lake la kwanza kashafeli. Sasa amekaa vikao na wenzake, wanapanga kutufuatilia, ila nasema hivi, hawatutuweza sisi, kwa sababu sisi uchawi wetu ni mkubwa sana. Kwa hiyo hawatuwezi.
Mwanangu, sasa umekuwa, hata kama tutakugea ile hazina utaweza kuitumia vizuri sana.
Na mwanangu sasa nimekuaminia na umepambana. Na nahisi tutaendelea kupambana. Tutakula naye sahani moja.
Yaani niamini, hawezi kunishinda yoyote, nitashindana nao.
Sawa kabisa mwanangu. Umepambana mpaka tumefika hapa. Tunakushukuru sana, tutaendelea kupambana.